Yeah. Rapper knowledge. Skiza kitu gani kwani? Mapenzi kitu gani? Mimi ndo swali najiuliza. Hakuna upendo kweli, yani wengi wanigiza. Nikupe tahadhari, yani usije ukajiingiza. Ukizama ndani, yani utaona hiyo miujiza. Unapenda kweli kutoka ndani ya moyo, kumbe mweza nitapera na kuona kama kero. Hero dada, hero kaka, siku kuna upendo. Uwe mama uwe baba, tunaishi kwa skendo. Hata ukiwa mzalendo utachitiwa kwa magendo, utajisifu umempata, kumbe rafiki wako wa karibu naye pia anamtaka. Atafanya kila njama ili uweze kumuacha, hata mpe nini hawezi kuridhika, mwingine kashapata, ndo maana nakutesa. Sipojielewa basi nawe utateseka. Toka hapo chap, mwingine utapata. Penda ne kupenda, sikupenda chana naye. Temana naye.
Asa ni upofu, mama ni upofu, ni upofu, mapenzi ni upofu. Asa ni upofu, mama ni upofu, ni upofu, mapenzi ni upofu.
Penzi ni kitu ambacho kinaweza kupa raha, vile vile penzi naweza kupa huzuni, yani ukawa huna raha tena. Ni matamu zaidi ya asali na pia ni machungu, yani zaidi ya shubiri. Kama ulizani wa penzi kitandani, basi umeferi. Unaweza kujikakamua kwenye uringo, kapigana bila kupumua, kumbe ye mwenzako pesa kichwani anafikiria. Ukiwa na pesa utayapata, ukishiwa na kimbiwa. Kama penzi ni pesa, wenye pesa pia nao washaria. Unaweza ukajipiga kifua kuwa mapenzi unayajua, tambua kuwa somo wake mwali kungwi naye kashalia. Kama ulizana penzi pesa huku unakibamia, funga zip. Na kama ulizana penzi ni kupeti peti huku fukoni huna kitu, funga zip. Mapenzi ni ya chap chap, ukipenda unachezewa rough. Mapenzi yanachenga zaidi ya Messi. Ukiwa na pesa na mashine, basi ujue hiyo ndiyo tiketi.
Asa ni upofu, mama ni upofu, ni upofu, mapenzi ni upofu. Asa ni upofu, mama ni upofu, ni upofu, mapenzi ni upofu.